Habari za wakati huu na karibu katika utabiri wa hali ya hewa ambao ni wa saa 24 zijazo. Na hali ya ukavu bado inaendelea kutarajiwa katika maeneo mengi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 8 katika mkoa wa Njombe ikifuatiwa na nyuzi joto 9 katika mkoa wa Mbeya. Na mifumo ya upepo inaonyesha inatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa ziwa Victoria, ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa, ziwa Nyasa pamoja na ukanda wote wa pwani. Na hivyo hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na pia kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa mikoa ya Kagera, Mwanza pamoja na Mara, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati maeneo ukanda wote wa pwani, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na maeneo mengine ya nchi yanayosalia, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi pamoja na vipindi virefu vya jua. Na ufuatano utabiri wa hali ya hewa wa siku nne zijazo kwa baadhi ya miji hapa nchini. Dar es Salaam kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 21. Dodoma kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 15. Mwanza kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16. Kilimanjaro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 14. Mbeya kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9. Morogoro kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 16. Arusha kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 14. Na kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania hatuna la ziada. Ulikuwa nami Rebecca William, tukutane hapo kesho muda wakati kama huu.